Wa 18 na nitasoma kuanzia mstari wa 12 mpaka 14. Ninasoma katika kitabu cha Mwanzo 18, mlango wa 18 wa Mwanzo na mstari wa 12, 13 pia 14. Weka hiyo drum vizuri. Maandiko yanasema hivyo, Sara akacheka kimoyomoyo alipokuwa akiwaza, baada ya mimi kuwa mkongwe hivi na bwana wangu amezeeka, je, nitaweza kufurahia jambo hili? Ndipo Bwana akamwambia Abrahamu, kwa nini Sara amecheka na kusema kweli nitazaa mtoto nami sasa ni mzee? 14, maandiko yanasema, je, kuna jambo lolote gumu lisilowezekana kwa Bwana? Nitakurudia mwakani majira kama haya, naye Sara atakuwa na mwana. Nataka kurudia 14. Je, kuna jambo lolote gumu linalowezekana kwa Bwana? Nitakurudia mwakani majira kama haya, naye Sara atakuwa na mwana. Mungu alibarikie andiko. Nataka kuzungumza neno la Mwenyezi Mungu kwenye kiini. Kuna jambo ngumu kwake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Is there anything that is impossible with God? It can be impossible in the eyes of men. It can be impossible with the preachers. It can be impossible with the church members. But it can never be impossible. It can never be impossible with God. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ambalo haliwezekani. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Luka ya kwamba kile kisichowezekana kwa mwanadamu eti kwa Mungu kinawezekana. Kile ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu wa kawaida, kwa Mwenyezi kinawezekana. Kile hakiwezekani kwa mke wako, kwa mzee wako, kwa Mungu kinawezekana. Maandiko inanieleza habari ya mtumishi wa Mungu Abrahamu. Na Abrahamu aliishi bila mtoto. Abrahamu alikaa bila mtoto. Abrahamu Mungu alikuwa amemwambia kwamba nitakuja kukubariki. You are going to be a father of a great nation. Praise the Lord. Umeahidiwa baraka. Unaweza kuwa huoni njia, lakini bora zimetokana na Mungu ni zako tu. Hata kama itachukua muda ni zako tu. Hata kama itachukua miaka mingi ni zako tu, maana kama zimeahidiwa ni zako. Abrahamu akaambiwa na Mungu ya kwamba mimi nitakufanya wewe taifa kubwa, nitakufanya wewe uwe mbaba wa mataifa mengi. Na kwa mtazamo wa Sara na Abrahamu wakaona kwamba wamezeeka, kwamba hawawezi wakapata mtoto. Sikia habari njema. Wakati mmoja maandiko yanasema, wakati Abrahamu ameketi pale nje, wanaume watatu wakatembea, wakaja katika boma lake, wakamwambia kwamba tumekuja kuleta habari njema. Alipokuwa ameketi pale, akawakaribisha. Praise be to the living God. Akawakaribisha na akachemsha maji, akawanawisha miguu. Haleluya! Akachemsha maji akawanawisha mguu, asijue kwamba wale hawakuwa watu wa kiukawaida, asijue kwamba wale walikuwa ni watumwa wa Bwana, asijue kwamba wale walikuwa ni watumishi wa Yesu, walikuwa ni malaika. Basi walipokuwa pale wakiendelea na kukaa pale, basi wakamwambia Abrahamu, next year a day like this, mke wako hatakuwa na mtoto. Bwana Yesu na asifiwe. Abrahamu akapewa habari njema, naye mke wake akiwa kwa jikoni, labda alikuwa anatengeneza chai, akiwa kwa jikoni akasikia habari hiyo na akacheka. Haleluya! Akasikia na akacheka, akasikia na akacheka. Na wale malaika wa Bwana wale waliokuwa wametumwa pale, basi wakamsikia amecheka, na wakauliza Abrahamu, kwa nini mke wako amecheka? Praise be to the living God. Wakamuuliza kwa nini mke wake amecheka.
Bwana Yesu nasifiwe. Maandiko yanasema hivyo, Sara akacheka alipokuwa akiwaza mambo haya. Baada ya mimi kuwa mkongwe hivi, bwana wangu amezeeka, je, nitaweza kufurahia jambo hili? Anawaza kimoyomoyo, anajiambia kwamba mimi na umri wangu huu, anajiambia kwamba mimi na uzee wangu huu, anajiambia kwamba mimi siwezi nikazaa mtoto, na ndipo aliweza kucheka. Wacha nikwambie, wanadamu watakuangalia waone umepitwa na wakati, lakini wakati wa Mungu kama hujafika, nataka niseme wakati wa Mungu kama hujafika, kile chako hakitafika. Lakini hata ukizeeka, kile chako ni chako tu. Haleluya! Unaweza ukazeeka, unaweza ukakaa muda mrefu sana ukiwa unaweza kununua gari, hata miaka ikatembea sana ukiwa bado unaweza kununua gari, lakini wakati wa mwanadamu na mahesabu ya mwanadamu na ya Mungu ni tofauti sana. Maandiko yakasema Sara akawaza na akacheka na akajiambia, mimi nimezeeka, bwana yangu amezeeka, hatuwezi tukapata watoto. Nataka nikwambie, hata katika umri wako ulio ndani, Mungu anaweza akakubariki, Mungu anaweza akakuinua kwa umri ulio ndani, haijalishi ni miaka ngapi, lakini kile Mungu alikuahidia atakupea tu, hata kama itachukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yakasema, na ndipo Bwana akamwambia Abrahamu, kwa nini Sara amecheka na kusema kweli nitazaa mtoto nami sasa ni mzee? 14 maandiko yanasema, je, kuna jambo lolote gumu lisilowezekana kwake Mwenyezi Mungu? Nimekuja tuulizane, kuna jambo lipi ngumu? Kuna jambo lipi ambalo haliwezekani kwake Mwenyezi Mungu? Mimi nimekuja nikuambie, hakuna jambo haliwezekani kwake Mwenyezi Mungu. Nimesema hakuna jambo haliwezekani kwake Mwenyezi Mungu. Kwa mtazamo wetu inaweza kosa kuwezekana, kwa mtazamo wa watoto wako, kwa mtazamo wa mke wako, kwa mtazamo wa mzee wako, nasema haitawezekana, lakini kwa Mungu itawezekana. Haleluya! Kwa Mungu itawezekana. Na ndiyo maana mwimbaji akaimba akasema, hata kama itachukua muda, najua Bwana utatenda. Na kama alimbariki mtumishi wake Sara, hata wewe utabarikiwa, hata kama itachukua muda, hata kama watu watakuwa wamesema haiwezekani, hata kama watakuwa wameweka vizingiti, nasema kwako itawezekana, hata ikichukua miaka. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna watu tumeishi tu tunafanya kitu kinaitwa mark time, yaani huwezi songa mbele. Ukitaka kusonga mbele wanasema tulijaribu, hata sisi tulijaribu hatukuweza. Ukitaka kusonga mbele, hata kusomesha mtoto wanasema tutaona vile ataenda. Hiyo ni mawazo yao, lakini ya Mungu ni tofauti. Ya mawazo ya Mungu ni tofauti. Na ndipo maandiko yakauliza, je, kuna lile ambalo haliwezekani kwa Mwenyezi Mungu? Nataka nikuhakikishie ya kwamba kile hakiwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana, kinawezekana na itawezekana, kama alivyombariki mtumishi wake Sarai akampa mtoto. Hata wewe, kila mtu ana utasa wake. Unaweza kuwa una mtoto ndio, lakini una utasa wa hela kwa mfuko. Unaweza kuwa una pesa, lakini una utasa kwa akili yako. Unaweza kuwa na mali mingi, lakini hauna amani, kwa sababu uko na utasa wa kupata amani. Nataka nikuambie, hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Tunaweza tukaangalia tukasema haiwezekani. Tunaweza tukaangalia hata tukafanya judgment, tukasema hii haitawahi kuwa. Hizo ni sauti za wanadamu, na maandiko ikaniambia katika kitabu cha Yeremia, maana ninajua mawazo anayosema kwa ajili yetu.
Lisilowezekana. Ha. Watu wakikuangalia wanasema iwezekani, na tukaimba wimbo tukisema maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, yaani moyo ambao umedharau tu Mungu. Haleluya! Unaweza kuwa unaishi hapa duniani na unatembea na mtu ambaye hata hamtambui Mungu, na maandiko yakisema yakasema, wakinitazama wakuone wewe.
Oh, yes.
Haleluya! Ninaomba wakikutazama waone Mungu, wakikutazama wafikirie Mungu, wakikutazama waseme kweli Mungu ako. Na maandiko na wimbo ukasema unifinyange na unifinyange. Praise the Lord. Unifinyange na unifinyange. Ninaomba Mungu akufinyange katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu akufinyange, wakikutazama waone Mungu. Hallelujah. You know, haya ni maandiko. Haya ni maandiko ya Mungu. Wakinitazama wakuone wewe. Nani? Mungu. Wakitazama watoto wako waone Mungu. Wakitazama biashara yako waone nani? Mungu. Maana lile ambalo haliwezekani kwao, kwa Mungu linawezekana. Kile hakiwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Mbegu ambayo haipatikani kwa mwanadamu, haki kwa Mungu inapatikana. Maana kile kisichowezekana kwao, haki kwa Mungu kinawezekana. Bwana Yesu na asifiwe. Na maandiko yakaendelea na kusema kwamba nitakurudia mwakani majira kama haya, Sara atakuwa na mwana. Aha. Mungu atakubariki. Mungu atakuinua. Wachana na wao wawaze tu. Wachana na wao wacheke tu. Yaani unaweza tembea na watu na wanakudharau tu na uko na wao. Yaani unaweza tembea na watu na wanakukula kidogo kidogo. Mtu mwingine ananiambia uchungu utamu wa njugu ni kukula kamoja. Mimi nikipewa na kulanga zote tu namaliza. Namalizana nazo mara. Hata jana nilipewa na mtu njugu, nilikula zote mara moja nikamalizana nazo. Lakini mtu aliniambia ni kamoja kamo. Unaweza kuwa unatembea na mtu kumbe anakutoanga sarcasm one by one. Kabla hawajakumaliza Mungu atakuwa amekusimamisha. Kabla hawajamaliza kukufinyanga, Yesu atakuwa amekufinyanga mwenyewe. Kabla hawajamaliza kukutusi, Yesu atakuwa amekupatia heshima. Kabla hawajamaliza kukudharau, Yesu atakuwa amekupeleka viwango vingine. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Hata kama itachukua muda, bora kwa Mungu inawezekana. Kama Sara alipata mtoto, hata wewe utakuja barikiwa tu, hata wewe utakuja kuinuliwa tu, na usichoke na kuomba. Hallelujah. The Bible says, do not cease from praying. Usichoke na kuomba. Mungu anaposema atakubariki, baraka yangu iwezi kuwa yako, baraka yako iwezi kuwa yangu. Ya Sara ilikuwa ni ya Sara. Nasema Sara wa Biblia. Praise the Lord. Na maandiko yananiambia kwamba hata Hana aliishi maisha ya kudharauliwa. Alidharauliwa pia na Eli aliyekuwa mtumishi wa Mungu, aliyekuwa anakaa madhabahuni, lakini kwa sababu Mungu wetu si Athumani na si mwanadamu, wakati wake ulipofika tu, nasema wakati wake ulipofika tu, Mungu alimpanguza machozi. Ninaomba Yesu atakupanguza machozi. Ninaomba Mungu atakupanguza machozi. Ninaomba Mungu atakuondolea tu ile dharau ambayo umewekewa kwa baraka. He is going to replace hiyo madharau na baraka, hiyo kicheko na baraka ataireplace. Is a mighty and a warrior, is a fighter. Na alituambia kwamba hatawahi. Bwana Yesu na asifiwe. Neema ya Mungu inaposhuka, what else? Wakati Mungu anasema ndio, akisema ndio, akisema ndio, Nani yawezaye ku? Hakuna. Hatatupandisha utukufu hadi utukufu, e Mungu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, hatatupandisha utukufu hadi utukufu. Mungu atatupandisha utukufu kwenda mwingine. Mungu atatupeleka kiwango kwenda kingine. Mungu atatupatia baraka baada ya baraka zingine, hata kama watu watapinga. Akisema ndio, nani yawezaye kupinga? Hakuna. Baki tu hapo. Ukipinga baraka za Mungu kwa mwingine, baki tu hapo. Baki tu hapo. Ukisema hata waiendelea, baki tu hapo. Watu utakuta walienda kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Baki tu hapo. Ukisema watoto wake hawatasonga, utakuta walishaenda wakakuwa watu wakubwa wakubwa, na wewe umewangojea kuanguka. Unajua ni vizuri kuambiana ukweli, ni vizuri kuambiana ukweli, na zaidi ukweli wa Biblia. Kile ambacho Mungu amesema ni chako ni chako. It doesn't matter vile kitakufikia. It doesn't matter ni wakati gani, ni mwaka gani, lakini kile chako ni chako. Mungu atubarikie sana. Hebu tusimame kwa miguu zetu.